السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الإمام القحطاني رحمه الله تعالى في نونيته: إن الروافض شر من وطئ الحصى من كل إنس ناطق أو جاني. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutangulia kuzisoma ayat katika khutbatul haja zinazotuamrisha na kutuhimiza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nasisitiza tena na kutilia mkazo wa kwamba ipo haja ya kuchukua maazimio na kuweka nia ya mabadiliko katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa nasiruna wa maulana, fa ni'ma al-maula wa ni'ma an-nasir. Yeye ndiye ambaye analitawalia jambo la waumini, na yeye ndiye mwenye kuwanusuru waja wake waumini. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, na imekuwa ni haki yenye kuthibiti juu yetu kuwanusuru waumini tukisimama sawa sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tufahamu kwamba kuna ahadi madhubuti ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na apa kwa Allah atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala yule atakayemnusuru yeye, kwa maana yule atakayebaki katika mafunzo na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala atastahili kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakayenusuriwa na Allah hakuna wa kumkosesha nusra hiyo. Nimetanguliza kusema maneno ya al-Imamu al-Qahtani rahimahullahu ta'ala yaliyomo kwenye nunia yake, akielezea kundi fulani ovu linalojinasibisha na Uislamu, wa hum ashaddu an-nasi adawatan lilmuslimin min al-yahudi wan-nasara walladhina ashraku, Wahum rafidha. Al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika ubeti huu uliomo ndani ya nunia yake anawazungumzia kundi la Ar-Rafidha Ash-Shia, anasema inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa, hakika marawafidh ni watu waovu katika wale waliokanyaga ardhi, waliokanyaga mchanga. Min kulli insin natiqin au jani, kuliko mwanadamu yoyote anayezungumza au jini. Sharru khalq wal khaliqa, ni watu waovu, bali ni ashaddu nnasi adawa, ni watu walio na uadui mkubwa lilmuslimin, li ahli sunnati wal jamaa, dhidi ya ahli sunnati wal jamaa min alyahudi wan nasara walladhina ashraku, kuliko mayahudi na kuliko manasara na kuliko waliokuwa washirikina. Ni kundi limejiegemeza katika Uislamu kwa lengo la kuuchimba Uislamu min ad-dakhil. Hum zanadiqa, wao ni zanadiqa na mazindiki wengi katika historia ya Kiislamu walijificha chini ya pazia la arraf wa hubbu ahli albayt. Uhakika huu maa alasaf Waislamu wengi hawaufahamu, si katika watu ambao hawakusoma tu, bali hata wale ambao wananasibishwa na ilmu, wengi katika wao wameghafilika na hili, wanadanganyika na dhahiri ambayo wanajiwa na arrafidha, na wengine wanaghuriwa bithamani bakhsin darahima ma'duda, kwa thamani duni kabisa wananunuliwa na wanaghilibiwa kwa hilo, wanajikuta kwamba wao wanautumikia urafidha ambao ni dhidi ya Uislamu, lakini kwa jina la mapenzi ya Ahli Bait. Bila shaka anayesoma vitabu vyao na kuifuatilia historia yao yatambainikia haya ninayosema kwamba hawa ni watu waovu, kama anavyosema Qani rahmatullahi ta'ala alayhi, inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin au jani. Hatusemi haya kwa siasa, hatusemi haya kwa sababu ya chuki binafsi, bali tunayazungumza haya kwa uhalisia ulivyo. Wala nakhafu fillahi lawmata laim, na sisi hatuogopi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama za wenye kulaumu, kwa sababu kuna watu wanaogopa lawama. Anajua shari iliyomo katika kundi hili, lakini anaogopa lawama, anaogopa kuhujumiwa, anaogopa kuuawa, anaogopa kusema vibaya, itakuwaje, mtatazamwa vipi, mtaonekana sitaki umoja. Kwa hiyo anafikia hadi ya kuogopa kuyazungumza mambo ya kweli, kwamba hawa bwana ni mafia kweli kweli bwana, ukiwazungumza hao wanakuondoa. Sisi hatuogopi hilo, kwa sababu tuamini ya kwamba siku ya kufa katika dunia hii, kuondoka katika dunia hii ni siku moja peke yake, hakuna nyingine yake. Idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, muda wao watu ukifika hawatacheleweshwa hata japokuwa punde kidogo tu, muda mfupi, wala hawatatanguliziwa muda, wataondoka katika hii dunia. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kuogopa kuuzungumza ukweli anaoujua, hasa inapokuwa jambo lina maslahi na umma. Historia ya Arrawafid imejaa mambo mengi maovu machafu yanaonyesha wazi dhahir shahir kwamba wao wako dhidi ya Uislamu. Lakini mimi nitazungumza kwa mukhtasar matukio, baadhi ya matukio tangu kusimama kwa daula inaitwa Daulatun Safawia mwaka 1000 au mwaka 907 ambayo ni Hijiria, sawa na mwaka 1502 Miladia. Iliposimama dola hii Daulatu Safawia, Safavid Empire, katika mikono ya Shah Ismail ibn Haidar As-Safawi Ar-Rafidhi. Bwana huyu aliivamia miji ya Ahli Sunna, hasa ukizingatia miji mingi iliyoko katika nchi ya Irani ya leo na nchi ya Iraq, asili yake ni Ahli Sunnah wal Jamaa katika madhhabi ya Shafi'ia.
Bwana huyu na kundi lake na jeshi lake waliweza kuivamia nchi hii, wakawatawala katika baadhi ya miji, na walikuwa wakifanya mauaji ya kinyama dhidi ya ahli sunnah wal jamaa. Waliua zaidi ya mamilioni ya watu, wakawaua vifo vibaya vibaya, na si kwa sababu nyingine bali ni sababu kwamba wao ni ahli sunna. Na mara nyingine wakivamia misikiti kama hivi siku ya Ijumaa, analazimishwa khatibu azungumze mbele za watu kwamba Abu Bakar na Umar na Uthman ni makafiri. Awaambie waumini kwamba Abu Bakar na Umar ni kafir na Uthman kadhalika kafir. Akikataa anauawa. Haya yameandikwa kwenye vitabu vyao na historia imeyadhibiti haya. Wanawaua ahlu sunnah wal jamaa kwa sababu ya kuwa wanakataa kusema Abu Bakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri, ukitaki tunakuua. Haya yamedhibitiwa na tumejaribu kuyaandika haya kwa kuweka maegemezo na masadiri zake, wapi yametoka maneno haya. Kusimama kwa daula hii tangu iliposimama haijaanguka, na mpaka leo hii sisi tunaishi na athari za daula Safawia. Katika mambo ambayo waliasisi katika wakati wao ambayo ni ya uadui dhidi ya ahli sunna na dhidi ya Uislamu, katika wakati wao ndio kulidhihiri madai ya upungufu wa Qur'an. Yalikuwemo ndani ya vitabu vyao, lakini ilikuwa wakiyaficha. Iliposimama daula ya Safawia waliyadhihirisha wazi, na waandishi wao na maulamaa wao wakadhihirisha uadui wao wa wazi kabisa, wakayaandika kwenye vitabu ili watu wayafahamu na watu waamini hivyo kwamba hii Qur'ani iliyoko katika mikono ya Uislamu leo si kamili, ina upungufu, kwa sababu walioiandika ni watu madhalim. Imeandikwa na kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman. Hawa ni watu madhalim, kuna aya wamezificha na wameongeza baadhi ya maneno. Na ukisoma haya katika tafsiri kama tafsiru Safi ya Al-Faidh al-Kashani, Muhammad bin Murtada Al-Faidh al-Kashani, ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wa daula Safawia, kadhalika Hashim al-Bahrani mwenye tafsiri inayofahamika Al-Burhan, kadhalika Muhammad Baqir al-Majlisi mwenye kitabu kinachofahamika kwa jina ya Biharul Anwar, kadhalika Mir'atul Uqul, kadhalika mwenye kitabu Ni'matullah al-Jazairi mwenye kitabu Al-Anwar an-Nu'maniyya. Ukisoma vitabu hivi nilivyovitaja vya waandishi hawa ambao ni wanawachuoni wa daula ya Safawia Ar-Rafidhiyya, utayaona haya niliyozungumza wazi wazi, hayana kificho. Bali balaa kubwa zaidi lilitokea mwaka 1389 kule Irani, ilipochapishwa kitabu cha mwanawachuoni mmoja wa Kishia akiitwa Alhaji Mirza Hussein bin Muhammad An-Nur Tabrasi Al-Mazindarani, alipoandika kitabu Fasl al-Khitab fi ithbati tahrif kitabi Rabbil Arbab. Anasema upambanuzi wa maneno katika kuthibitisha kupotoshwa kitabu cha Mola cha Bwana wa bwana wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuthibitisha kwamba Qur'ani imebatilishwa na kitabu kimeandikwa na kikatawanywa. Anataka kuambia ulimwengu wa Kiyahudi na Kinasara walladhina ashraku, angalieni huu Uislamu una matatizo kwa sababu Qur'ani haiko sawa. Hii ni hujuma dhidi ya Uislamu, pamoja na kwamba wao wanajitahidi kutetea, alifanya hivi, akataraja, alijirudi, ilikwenda hivi na vile, lakini ni jambo ambalo lilithibiti, na si kwake yeye peke yake, mwanachuoni mmoja au wawili au 10 au 20, ni mamia ya wanawachuoni wao wana misimamo ya aina hiyo ya kuutukana Uislamu. Kadhalika katika mambo ambayo wameweza kuyadhihirisha kuonyesha uadui wao dhidi ya Uislamu na Ahli Sunnah wal Jamaa katika kipindi hicho, wanawachuoni hawa tuliowataja na wengineo wamepata ujasiri wa kusema wazi juu ya ukafiri wa Abu Bakar na Umar na Uthman na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhihirisha sabu washatmu watakfir, wakadhihirisha kutukana, kukufurisha, kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo halikubaliki Kiislamu. Kwa hiyo wakayafichua yaliyokuwamo kwenye vifua vyao ambao waliyaficha kwa muda mrefu, na ndio uasisi wa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Hayakupata nafasi ila kipindi cha daula Safawia, na hadi leo hali hii inaendelea. Vitabu vya lugha mbalimbali vikiwa vya Kiarabu, vya Kiswahili, vya Kipeshia vya Kiingereza vinazungumza wazi juu ya matusi ya wazi wazi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ulimwengu wa Kiislamu haushutushwi na hili. Ni wao wenyewe tu itikadi yao hawana neno, inanyamaziwa haya. Lakini Waislamu hawa hawa kama wataguswa wao heshima zao au mashehe zao, basi watakuja juu, pengine wataandamana, watafanya fujo, kwa nini tunatukaniwa mashehe zetu? Lakini wao hawaoni kinyaa kutukana na kukufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mambo ambayo yalidhihirishwa vile vile katika daula hii ili kuueneza na kuupa nguvu urafidha ni ashyaru al-Husainiyya katika Ashura. Haya maandamano ya Husainiya, watu wakatembea wakatoka na nguo nyeusi, wakawa wanajipiga vifua, wengine wakajichana chana katika miili yao wakiimba ya Husaini ya Husaini. Haya yaliasisiwa rasmi katika kipindi cha daula Asafawia, na mpaka leo kila siku kila uchao yanakuwa na baadhi ya watu ambao wanaonekana ni rumuzi katika ahli sunna wal jamaa, na wao wanadhihiriki mbele, wanajidhihirisha mbele katika kuyaunga mkono mambo haya, lakini lengo lake hasa ni kueneza arrafu katika kupitia njia ya kuinua hisia za watu, kwa sababu aliyetajwa pale ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameuawa kwa dhulma. Lakini niambieni, ni nani aliyemuua al-Husaini kama sio Rafidha? Ukifuatilia historia na maelezo utakuta wao wamehusika kwa asilimia zaidi ya 80 au 90, wakishirikiana na baadhi ya vibaraka wa Bani Umayya kumuua al-Husaini mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wao ndio wanalia. Kadhalika katika mambo ambayo waliyadhihirisha katika kipindi hicho na kuyaasisi rasmi ni masala ya i'la'u shahadati thalitha fi al-adhan, fi al-adhan, fi al-manabir wal manair. Jambo jingine baya ambalo liliasisi wao ni kudhihirisha adhana au shahada ya tatu. Waislamu kuna shahada tano, wakadhihirisha shahada ya tatu katika manabir, katika manair, wakati wa adhana wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Hili limeasisiwa na kina Shah Ismail ibn Haidar as-Safawi ar-Rafidhi, jambo ambalo halina mafungamano yoyote na Uislamu, si kutoka kwa mtallama wala kwa yoyote katika hao ahlul bait ambao wao wanadai wanajinasibisha na wao. Kadhalika katika mambo mabaya ambayo wameyafanya ni kuwaua ulama wa ahli sunnati wal jamaa na kuvichoma vitabu vyao, na wakutosheka na hayo walifikia kiwango cha kuyafukua makaburi ya ahli sunnati wal jamaa ya maulama wao na kuwachoma moto maulama waliozikwa kwenye makaburi hao, kama vile al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Kaburi la Imamu Abu Hanifa Baghdadi lilifukuliwa, akatolewa, akachoma moto na Ar-Rafidha. Shah Abbas As-Safawi the Great tunamuita, aliingia Baghdadi akamtoa Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, akaenda akamchoma moto na wakazika mahala pake mbwa mweusi. Kuna jarima shania kuliko hii? Yaani watakiwa uguswe na lipi ili wewe ujihisi kwamba sasa umeguswa? Lakini haya yamefanyika na bado watu wanaona kwamba hawa ni ndugu zetu, hawa hawana neno, hawa hawana hivi, kwa sababu hawa hawakatai maulidi, hawa wanasoma khitma, hawa wanafanya kadha, hawa hawana neno. Hawa watu ni ashaddu nnasi adawatan li ahli sunnah wal jamaa min alyahudi wan nasara walladhina ashraku. Hatujawahi kusikia habari kama hii kwamba Mayahudi wameingia katika nchi ya ahli sunna, wakienda wakawafukua na wachuoni wa ahli sunna wakawatia moto, au manasara. Bali isitoshee katika hapo, baada ya kufukua hayo wakawa wamefikia kiwango cha kuyafanya makaburi ya ahli sunna ni sehemu ya kukidhi haja, na hayo wameandika kwenye vitabu vyao wenyewe, na lau wasingeandika sisi tusingejua. Lakini Ni'matullah al-Jazairi katika kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya ameyathibitisha haya katika juzuu ya pili ukurasa wa 324. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa silsila za jaraim zilizofanywa na Ar-Rafidha tangu kusimama kwa ad-Daula as-Safawiyya. Hizi ni ghairu min faid, ni tone katika mafuriko. Wana mambo mengi ya aibu na ya ajabu ambayo ulimwengu wa Kiislamu unatakiwa uyafahamu ili wawajue ni nani Ar-Rafidha, man hum Ar-Rafidha. Inna ar-Rawafidha sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin aw jani, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Wallahu ta'ala a'lam.
Alhamdulillah rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الرافضة، tukisema الرافضة tunakusudia الشيعة الاثنى عشرية na makundi yao mengine ambayo yanajinasibisha na Ahli al-Bayt, ni maadui wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Ni watu ambao wanasubiri fursa, wakiipata hawawezi kuwabakisha Ahli Sunnah wal Jamaa. Wao na makhawariji hawana tofauti. Makhawarij ambao baadhi yao wanajinasibisha na Ahli Sunna walaysa minhum, wao na Ar-Rafidha hawana tofauti. Makhawarij wanajinasibisha na Ahli Sunna na si katika Ahli Sunna, bali hum kilabu nar. Na wanawachuoni wametofautiana, wamekhtalifiana juu ya ukafiri wao, yani nakusudia al-Khawarij wao kadhalika Ar-Rafidha wakiipata fursa, watu wa kwanza wanaowatazama na kuwatarget ni Ahlu Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun. Wao ndio maadui wao wakubwa kabisa. Sasa wao hujiandaa na kujifanya kufanya maandalizi ya wakipata fursa wataitumia fursa hiyo katika kuwaangamiza Ahlu Sunnati wal Jamaa. Nasallallahu an yahfadhana bihifdhihi wa yadfa anna kulla su'i wa makruh. Watu hawa katika miongoni mwa matukio yao ya aibu na ya kiuadui ambao wanaonyesha dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa ni mwaka 1407 katika haji, katika msimu wa haji wa mwaka 1407, ilikuwa mwaka 86 87, walipoingia Makka wakafanya maandamano makubwa, maandamano ya fujo, wakafanya uharibifu wa hali ya juu, wakavunja maduka ya watu, wakachoma moto, wakaiba mali za watu na wakaua baadhi ya mahujaji. Waliua watu takriban 402 wakiwemo askari na wakazi wa mji wa Makka 85. Haya yamedhibitiwa. Waliofanya hivi ni marafidha, eti wanafanya maandamano wakimpinga Marekani, lakini walifanya ndani ya Makka maksudi, na watu waliuawa kwa kiwango hiki. Maal asaf, kwa masikitiko zaidi, uovu huu ukafunikwa na media, ikawa vyombo vya habari vinavyozungumza vinazungumza kwa maslahi yao, hasa gazeti la Sauti ya Umma likawa linaeleza habari kwamba mahujaji wameuawa, watawala wa Kizayuni na vibaraka wa Kimarekani wa Ali Saudi, mawahabi wameua kadha. Wale wanaosoma magazeti ya Sauti ya Umma kwa wakati ule wakawa wamefanywa brainwash, kuna taghsili al-mukh, akili zao zikaoshwa zikachafuliwa, wakaona kweli bwana hawa Wasaudi hawafai, mawahabi wa kadha. Na wao ndio wanafanya hivyo, na historia imedhibiti hili, historia imelidhibiti hili kwao kwamba ndio waliolifanya hili, kwa sababu kama wao wampinga Marekani wameenda kuandamana kwao, si katika mji wa Makka. Watu wamekuja kufanya ibada ya haji, si sehemu ya maandamano, lakini hayo waliyofanya kwa maksudi. Katika mwaka uliofuatia wakakamatwa baadhi yao katika mabegi yao wakiwa wanaunga unga ambao ni katika mutafajirat ndani ya matari Malik Abdul Aziz, King Abdul Aziz International Airport Jeddah. Ni unga wameingia nao ambao ukitengenezwa kitaalamu unatengeneza mlipuko, kilo moja itatosha kuangamiza mtaa wote au Pongwe nzima hii. Wanaingia nayo Maka ya nini? Kuonyesha kwamba walikuwa kuna jambo ovu walikuwa wamelikusudia. Mwaka 1800, mwaka 1409 walifanya tafjiri jirani na mji wa Makka, walilipua, akafa Mpakistani mmoja na watu 16 wengine wakajeruhiwa. Hija ya mwaka 2015 walifanya kitendo cha ajabu na cha aibu katika haji, siku ya ile yaumun nahr, Kwa kukiuka utaratibu uliowekwa, wakatumia njia ambayo sio kama kusudi, wakafanya muzahama na mahujaji, na watu wengi wakapoteza roho zao na wengine wakajeruhiwa vibaya kwa makusudi. Lakini wao wakaanza kutumia vyombo vya habari, media, pakatengenezwa vitu, ikaonekana kwamba yote haya yamesababishwa na mtoto wa mfalme, ilikuwa amekuja kurusha mawe, kwa hiyo watu wengine wamezuiliwa, hawa watoto mfalme bwana, sasa yeye bwana, na hali ya kuwa ni kadhib. Ukiwa wewe umefika Makka, usiwe katika ugeni wa ufalme peke yake. Umekwenda Makka, usiwe wewe labda ni kiongozi au mfalme, umekwenda Makka tu kama ni mmoja katika wageni wa kifalme. Na baadhi hapa watu wamekwenda katika utaratibu huo, wanaona namna wao wanavyopewa inaya kuliko watu wengine na njia zao maalum kufika hapo Jamarati. Sasa mtoto mfalme iweje akaingia kwenye kiminyano cha watu wengine, na hali ya kuwa njia kwenda kwenye Jamarati si kama zamani. Njia ziko nyingi na kuna njia maalum za VIP, kuna watu maalum wao wanafanya hivyo na wametengeneza, walillahi alhamdu, na hili kila mmoja analishuhudia. Sasa wakatengeneza maneno kama hayo kwamba kuna hujuma imefanyika, lakini waliofanya ni wao. Walillahi alhamdu, haji ya mwaka huu 2016, yani sana 1437 min alhijra, alhamdulillah, al-amn tam, baada ya kuzuiliwa rawafidh kuingia katika nchi ya Makka. Matukio kama haya hatujawahi kuyasikia, kimya kabisa. Watu wakafanya haji kwa salama na kwa amani, wakarudi katika miji yao salimina mutmainnin ghanimin. Tuomba Allah tabaraka wa taala watakabalia wao haji zao. Lakini kuwepo kutokuwepo kwao kukawa kuna salama na amani kabisa, kwa sababu wao ndio mujrimun, ni watu wa ijram. Sasa hili watu takiwa walifahamu, kwa sababu vyombo vya habari na hasa wao wenyewe hupotosha kwa makusudi, wanafanya matukio maovu, alafu wao ndio wanalia kana kwamba wamefanyiwa wao. Miaka mitatu minne iliyopita hapo nyuma, baada ya kupinduliwa serikali ya Yaman, kipindi cha intifadha katika nchi za Kiarabu, hasa mambo yaliyotokea Tunisia, yakaja katika nchi ya Libya, yakaingia Masri, yakaingia Yaman na Syria. Baada ya hapo Mashia wal Yaman, sababu Yaman kusini ni ahli sunna na wengi katika wao ni masufi katika madhhabu ya Shafi'ia. Kaskazini kuna mchanganyiko baina ya Shia Zaidia na ahli sunna as-salafiyun. Kadhalika Mashia Zaidia wengi katika wao katika mrengo wa Ithna Asharia kama hawa al-Houthiyun. Hawa mabwana katika vitendo viovu walivyofanya ambavyo historia imevidhibiti vile vile na vinaendelea kudhibitiwa, walikuwa wanawaua ahli sunna wal jamaa popote wanapowakuta. Mwaka 2003 2013 waliizingira Dammaj kwa muda mrefu, ikawa hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, na ulimwengu uko kimya, wajua wanayofanya Arrafidha katika nchi ya Yemen, kwamba Mashia sasa wanafanya kitu gani. Wakawafanyia ihana ya hali ya juu ahli sunna wal jamaa, wako waliouawa na wako walionusurika. Haikutosheka Dammaj, ahli sunna wal jamaa wengine katika sehemu nyinginezo walizuia mikono yao kwa hofu, na wengine wakatoa msaada wao wa kimali na kihali. Lakini baada ya pale shari ile ikaenea katika Yaman yote, ikawa marafidha wakihuthi wameitawala Yaman yote, kutoka kusini mpaka kaskazini, kutoka kaskazini huko Saada mpaka Aden na Hadramuti yake na sehemu zote katika Yaman ikawa iko chini ya Rafidha. Na kibaya zaidi wakaungana na Rais al-Makhlu' Ali Abdullah Saleh al-Ahmari, yule rais aliyeng'olewa madarakani, wakaungana naye, wakaiba sehemu kubwa katika hazina ya silaha za daula, wakazimiliki wao, wakawa wanawaua wananchi, na wakawa kuna nchi za kirafidha zinawasaidia wao silaha. Lakini lengo lao kubwa ilikuwa baada ya kuiteka Yaman iwe Yaman ni ya kirafidha, na baada ya hapo waanzishe mapambano dhidi ya duwali za ahli sunnah wal jamaa, hasa hasa al-mamlakatu al-arabiyya as-saudiya, kwa sababu target yao ni Makka na Madina. Muungano wa nchi za Kiarabu zilipoona jambo hili wakaona ni hatari, na pia vile vile wakaona idhilali wanaofanyiwa ndugu zao ahli sunna wa Yaman, na kweli waliomba msaada katika hilo. Alhamdulillah, wakasagwa marafidh katika miji yote ya ahli sunna wal jamaa, wakatolewa katika miji yote.
Ikawa ule umiliki wa 100% au 90 au 50 haupo tena, ikawa kama ni vikundi vya mujrimuni, mara walikuwa hapa, mara walikuwa pale, lakini sehemu kubwa katika nchi ya Yemen zaidi ya 80% imekwenda katika mikono, imerudi katika mikono ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Pamoja na hivyo, bado kuna vyombo vya habari vinapotosha, vinaonyesha kwamba Saudia wanawapiga wa Yemen, lakini kitendo cha marafidha Mahuthi walipokuwa wakiwapiga Ahli Sunna na kuwaua, na ni raia wa kawaida tu, wakiwaua misikitini, ilikuwa kitu cha kawaida tu, wao wanastahili kuuawa. Na jambo hili si sawa sawa, lazima lizungumzwe. Sasa mambo yamekwenda namna hiyo. Katika Jumamosi iliyopita, kama sijasahau, ya tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2016, Mahuthi walirusha kombora. Kombora hili lilikuwa wanaipiga Makka, wamepiga kombora Scud linaelekea Makka. Hivi kweli Muislamu ambaye yu'minu billahi wal yawmil akhir anaweza kufanya kuleta zaazaa ya amni katika mji mtakatifu qiblatul muslimin? Wakaelekeza kombora lao, walillahi alhamdu, junud ahli sunnah wal jamaa wakalipanchi kombora lile kilomita 65 kabla lijafika Makka, likalipuliwa. Sasa wao wenyewe walitetea hali kuwa sisi hatukukusudia Makka, sisi tumekusudia Jidda. Jidda, matar Malik Abdul Aziz Al-Alami, ni mahali ambapo wanashuka ulufu hujaji muslimin. Tayib, tujalie kwamba wewe umekusudia airport ya Jidda, ungewaua mu'tamirina Waislamu wangapi wanaokwenda umra kwenda na kurudi, wangapi ungewaua? Kwa hiyo ni mubarirati za kitoto ambazo haziingii akilini. Kama wewe una nguvu, hujaona dua al-kuffar na mambo maovu wanayofanya dhidi ya muslimin, mbona upeleke mashambulizi yako huko? Lakini wao adui yao wa kwanza walimtarget ni ahlu sunnah wal jamaa. Kwa hiyo mimi ninazungumza haya ili mfahamu, inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa min kulli insin nafiqin au jani. Kwa hiyo fahamuni hilo na mlijue hilo. Kwa hiyo mtu atakayekuwa ameridhika, amekubali, fabiha wa ni'ma, lakini sisi tumefikisha ujumbe tukiamini na kuitakidi kwamba haya tunayozungumza tutakwenda kuulizwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma ansur dinak wa kitabaka wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da' ad-din. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم انزل علينا الغيث، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب. اللهم نحن عبادك، نحن عبادك يا رب العالمين، نحن الضعفاء، نحن الفقراء إليك يا رب العالمين. لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.